Mbosso wakati sisi tunafanya hiyo sherehe yetu, Mbosso ndo ametoa EP inafanya vizuri. Na Brother Sky kila siku anaandika stream ngapi, sijui Mbosso kavunja rekodi gani, anafanya vizuri.
Kabisa. Yeah. Mm.
Na sisi lengo ni shughuli iwe nzuri. Yaani shughuli perform iwe wow, kwamba sherehe za Yanga zilikuwa wow. Na Mbosso ndo yupo kwenye piki muda huo. Ningekuwa siku mmenalika kwenye burudani hapa ningechambua na mimi ile EP ya Mbosso ile mngepata madini kidogo.
Yeah, kabisa. Sina shaka. Sina.
Mbosso kwanza unajua hakuwa mshikaji wangu. Ni mtu ambaye hatukuwa tuna ukaribu. Umeelewa? Lakini labda inatokea tunakutana kwenye comment huko mambo ya mpira mpira basi, lakini hakuwa mshikaji wangu ile wa karibu.
Mm.
Kwa hata siku anazindua EP yake naelewa kwamba alinialika kwa sababu ya kubalance Usimba na Uyanga, kama mtu wa Yanga awepo, mtu wa Simba awepo.
Oh yeah.
Nafikiri. Lakini ukitaka kujua kwamba alipata ugumu na yeye ilibidi aangalie kwenye timu yake nani ni mtu wa karibu na mimi. Hakunipigia simu yeye direct, alituma mtu mwingine.
Okay.
Bwana, wewe unaongea naye mpigie yule. Kwa mimi simu yake tu ya kwanza, na alhamdulillah nilimwambie Mbosso alipiga ile simu siku niko na president wa Yanga, Engineer Hersi. Alipopiga tu akaniambia nenda. Uwa kila kitu.
Mm.
Nenda. Kipindi kile ujue ndo tunaelekea kwenye dabi pale.
Yeah.
Tarehe 10 na ngapi Mbosso akazindua day sijui nini, kama kuna vuguvugu la dabi hivi mechi kama tarehe 13 Mbosso alizindua 13 ndio ilizinduliwa.
13, 13 June. Yeah.
Yes, ambao mechi ya dabi ilikuwa tarehe 15.
Yeah.
Umeelewa? Na vitu vingi vya kuongea, niviongee vyote.
Okay.
Alivyonipigia president akaniambia nenda, acha kila kitu. Lakini pia kaangalie wachezaji wa Yanga ambao wanamsupport Mbosso, kawachukue kamsupportini jambo lake.
Yes. Eh.
Hapo hajaongea na president na tunamjua ni shabiki wa Simba, lakini ile kuheshimu kwamba Yanga wanaweza kuja kwenye kitendo changu, rais akaniambia nenda. Na mimi siku nilimpigia simu baada ya pale jamaa alivyonipigia, bana Mbosso namba yake hapa kweli, akanitumia message bana Mbosso kani hapa na nini na nini. Nikampigia nikamwambia, wewe mbona una kiburi? Wallahi ilikuwa swali langu la kwanza.
Eh.
Nikamwambia kwa nini brother? Nikamwambia leo tarehe 13. Nchi nzima inazungumza Simba na Yanga. Watu wape kiburi cha kuzindua EP wewe?
Yeah.
Unajua sio kawaida, yani nchi nzima inazungumza football, Simba na Yanga wana ugomvi.
Wewe unazindua EP?
Wewe unakwenda kuzindua EP. Alafu hana backup ile ambayo walikuwa nayo nyuma. Unajua WCB wana mashabiki loyal. Yani washajengwa, yani wao ni loyal tu.
Yeah. Kabisa.
Umeelewa eh? Yani hao ndio ambao kaka yangu Oscar ametoa nyimbo zake mbili tatu hapa na amepata views nyingi.
Kwa sababu ya connection na Wasafi.
Unaona kweli? Loyalty ile ya Wasafi ile.
Yeah.
Oscar ameimba hapa nyimbo zake mbili vitatu hivi ambavyo hata ukishare wewe unaishare huwezi kuimba hiyo nyimbo. Lakini Oscar amepiga views nyingi kuliko wasanii wengi mnawajua wakali.
Kabisa. Kabisa.
Uongo brother?
Kweli.
Ana views Oscar ukiangalia hizo stream zake kuliko wasanii wakali wametoa nyimbo zao katikati. Ana Mbosso kapoteza hiyo fan base ambayo iko loyal, kaiacha. Support ya media kuja, hii ni kitu, yani media kwa mfano ikija kufanya promotion ni tofauti na media ikibeba hiyo agenda.
Kweli.
Mimi kwa mfano ukiniuliza Sky alibeba agenda ya Mbosso, sio kufanya promotion, aliibeba.
Yeah. Kabisa, kabisa. Kwa muda mrefu.
Kwenye hata Mbosso hajawahi kumwambia, mimi ibidi nimwambie sisi watu wa pembeni tulikuwa tunaona.
Kwa miezi, kwa mwezi. Mm.
Mimi ni mtaalamu kidogo wa media, ithibati ipo hapa.
Yeah.
Mbosso huyu brother aliibeba agenda ya EP ya Mbosso kwa sababu alikuwa anafanya analysis kila siku.
Mm.
Anakupa analysis yani mpaka unazoea kwamba okay, na anakufungua direction ni hii.
Kabisa.
Hizo ndio agenda kwamba tunapita hapa.
Yeah, okay.
Umeelewa bana, hii downloads wewe kaka tukaelezea makala kidogo. Tukapiga bana mpaka bana Mbosso kafanya kitu cha maana. Sometimes unajua umaana wa mtu unavyoambiwa sana. Unaweza ukashangaa unaambiwa nyimbo kali, ikarudiwa kusema nyimbo kali, nyimbo kali, nyimbo kali mpaka ukakubali nyimbo kali.
Mpaka ukaielewa. Mm.
Sasa ile EP ilizungumzwa vizuri na kwa nikasema Wasafi kuja kufanya coverage ya tukio sio kubeba agenda.
Siku moja. Mm.
Umeelewa? Agenda hapa sasa huyu ana ujeuri gani? Akaniambia brother, mimi namuamini Mwenyezi Mungu, sioni kama kuna timing nyingine zaidi ya hii. Akamwambia kweli ukitokea sasa mechi imeahirishwa, maana yake nchi itahama tension ya bwana, mechi dabi imeahirishwa, Mbosso albamu yako itakufa. Ikitokea mechi imechezwa, uone kama unajua. Akasema mimi namuamini Mwenyezi Mungu, tuendelee. Basi mimi usiku nikafika pale, tukasalimiana, nikaingia na alinipa heshima. Ulikuwa siku ile ndani nyimbo ile ya Power alinipa heshima mimi pale pale, na akanipa heshima mimi ya kutoa comment mule mule ndani.
Nilikuwepo. Ah, ilihiti pale. Mm.
Toa kwanza kuzungumza alikuwa mimi, toa comment nyimbo ya Power.
Yeah.
Kwa baada ya pale nikagundua Mbosso.